Kwa hiyo mwezi wa Shaabani umetamba. Lakini mwezi wa Shaabani una hususia zake, una amru mukhtasun, una mambo ya spesheli ambayo huyapati miezi mingine. Miongoni mwa mambo hayo, matendo yakipanda mbinguni yana mida yake. Yaumia, kuna siku yaumul ithnaini wa yaumul khamis ndo madaftari hupanda juu na kulipwa. Lakini yaumia ni baadhi ya nyakati. Alafu kuna usubuia, wiki ndio ya Alhamisi na Jumatatu. Lakini kuna sanawia, matendo kupanda mbinguni kila mwaka. Kwa mwezi wa Shabani mbingu imefunguka muda wote, hata Ramadhani sio hivyo. Kwa hiyo kutengeneza ugali na mambo mengine ni Shabani. Lakini kila rais akiwa kwenye eljimu yake, miongoni mwa mambo yake mema na roho ya huruma, huwasamehe wafungwa ambao ilikuwa wanyongwe kwa kuwafunga maisha, na ambao wale walifungwa maisha kuwaachia waende uraiani. Mara nyingi kila rais hufanya hivyo, japo si utaratibu wa lazima. Basi Mwenyezi Mungu kila mwaka ikifika Shabani 15 msamaha ule anatoa. Watu ambao ilikuwa moto wauingie, kilichowatenganisha ni uhai tu na kifo. Wangekufa wangeona janga. Hapo kuna watu wanasamehewa dhambi za kuua, za usengenyi, za uzinzi, za wizi. Kwa hiyo ni mambo ambayo huyapati miezi mingine ila mwezi mtukufu wa Shaabani. Ama kwa kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallama, sisi huwa tunasema huu ni mwezi wake, kwa sababu Mtume kapewa hichi, kapewa hichi, kapewa hichi, lakini la, kwa mwezi wa Shaabani kapewa mengi zaidi afu makubwa. La mwanzo itoshe tu ile aya ya kumtakia rehma iliyokuwepo katika suratu Ahzab, aya maarufu inna Allaha malaikatahu. Ile bwana si taklifu, ni tashrifu. Mwenyezi Mungu katangaza yeye na malaika wanafanya, na akatupa amri nasi tumtakie rehma. Jambo hili aya yake na mahimizo yake yalishuka mwezi huu. Mwezi huu ndio vyombo hivyo vilishuka. Na kwa kweli tunashukuru kuja aya kama hiyo ya kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hili jambo la kumtakia rehma pia nasi linatufungulia mambo yetu, linatupa baraka tele, linatusababisha tunavuka katika shida na dhiki. Kuna watu walikuwa wanaumwa maradhi ya kichawi, walipomsalia Mtume basi amepona. Kuna watu walikuwa maskini, walipomsalia Mtume hali zao zimebadilika. Lakini pia tumeona visa vilivyopita waja wema, tumeona uwalii mbalimbali kwa sababu ya kumsalia Mtume. Tena nakumbuka katika safari ya mbali, kuna mzee mmoja hivi, huyu mzee anaitwa Katani. Mzee huyu anaitwa Kahtan. Karibu Sheikh Shafi, tafadhali. Huyu mzee anaitwa Kahtani. Karibu Sheikh. Sasa mzee huyu aliota, umeona, aliota ndoto msalam, lakini katika ndoto yake mwisho kabisa, bila kuzunguka sana, huyu alimzaa Mfalme Dhulkarnaini. Lakini Mfalme Dhulkarnaini alifungaga safari siku hizo na ndugu yake Saina Khadhiri. Katika safari yao ni mbali sana, mpaka walifika matla'a shams wa maghrib shams, jua linachomozea wapi na lizamia wapi. Walivyoingia katika vipengele hivyo, ikafikia stage Dhulkarnaini huko alikoingia alimuona ndege mkubwa sana akiwa analia huku anamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile baraka tu alivyoondoka mambo mazuri, alipata madini ghali na alifungukiwa mikono yake. Kwa hiyo ile sala mwezi wake ni huu na aya yake ilishuka mwezi huu. Lakini jambo la pili, tahwilul qibla. Mwaka mmoja na nusu walikuwa wakielekea Palestina au vibla viwili wakati wako pale Maka. Lakini walipohamia Madina alitamani aambiwe aelekee Maka. Basi baadaye, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa tu akiwa ndani ya Masjidi Qiblatain, qad nara takalluba wajhika fi samai, mpaka mwisho wa aya, geukia Maka. Tukio hilo lilikuwa mwezi huu wa Shaabani. Lakini pia kutakwa mwezi ushuke, upasuke, umshuhudie, ni tukio kubwa sana hili, na lenyewe lilifanyika mwezi huu mtukufu wa Shaabani. Lakini pia hata ibada kama hizi, kufaradhishwa ibada ya zaka, wanyonge wasaidike, ilikuwa mwezi huu. Na hayo machache mengi Mtume amempata katika mwezi huu. Kwa hiyo ni mwezi wake, ni mwezi ambao kuandama kwa kufunga ni usahali sana, lakini kwa sababu tunaishi duniani na duniani kuna dhiki nyingi, dua tuweke mbele kuliko chochote. Tuombe, tusichoke na tuchoke huku tukiwa tunaomba. Wanasema muomba Mungu achoki. Jua linawaka hapo, msipoomba utamwomba nani? Nani atakugaia? Binadamu wana sifa ambazo Allah hana. Mabakhili tu anaweza akawa nacho lakini ni mkavu tu. Allah ni mkarimu. Lakini binadamu ana tabia ya kuchoka ukimwomba. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachoki na anacho. Lakini binadamu kuna kipindi anaishiwa. Ukimwomba akupi, sababu hana. Sasa kumwomba Mungu ni jambo la lazima, na ya reti sisi tukikusanyika uwanja mmoja tukamlilia Mungu, ana uwezo kila mmoja kumpa yake, na hilo lisipunguze chochote katika hazina yake. Kwa hiyo haya maisha watu wanaoenda nayo waliopewa, yani kile tulichopewa hakina hata dalili kama tumepewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaonekana kama hata hatujachukua kitu. Kwa hiyo bado kuna maisha yetu mengi humo, na Mungu miongoni mwa vitu anavyosababisha kutoa, anatoa saa nyingine bila kuombwa, lakini pia kuna mlango wa ziada wa kuomba na ukapewa.